To my channel. And also press this bell icon.
Yes, mwana michezo, karibu sana tuzungumze michezo. Mbele yako ya kamera nipo na Mwaya Msomi, mtu hatari kweli kweli. Tunazungumza michezo mara baada ya mechi ya Young Africans kumalizika dhidi ya JKT Tanzania. Young Africans amempa kibondo cha kutosha sana JKT Tanzania. Yupo juu akiwa na alama 9, lakini magoli ni mengi kweli kweli. Mwaya Msomi, shabiki wa Simba, yeye anasemaje? Mwaya Msomi, uko vizuri kwanza?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nauangalia mpira vizuri na mienendo inayokuwa inaendelea. Bado na kitu cha kujiuliza, lakini bado nafuatilia. Yaani ukisikia mtu anayefuatilia kwa makini ni mimi mwenyewe nazidi kufuatilia kwa makini.
Kwa nini ushindi wa leo wa Young Africans magoli mengi kwa JKT Tanzania?
Na kwa nini nakwambia nazidi kufuatilia? Kipindi kilichopita, miaka kadhaa iliyopita, mechi ya Yanga na JKT ilikuwa inakuwa tough sana.
Yaani Yanga wakikutana na JKT mechi inakuwa ngumu.
Ilikuwa inakuwa tough sana na nyie mnakuwa wengi. Hata leo ungeangalia uwanjani, watu walikuwa ni wengi, wanajua kwamba kuna big match inachezwa. Kuna vitu vya kwenda kuangalia na mnaenda kuangalia mpira. Lakini sasa hivi inakuwa ndivyo sivyo. JKT yani inakuwa timu ya ajabu kuliko timu zote. Kwa sababu gani? Inafungwa, inatabirika sasa hivi. Zamani ilikuwa itabiriki. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia vizuri na kuangalia ni kwa nini JKT inafika kwa Yanga inakuwa nyepesi kuliko zamani ilivyokuwa. Kwa hiyo ni jambo la tutalichunguza kwa sababu sasa hivi sisi tunachokifanya wana michezo ambao tumeizoea michezo kuiongelea na vile vile kwa sio unaongelea mpira tu, tumeucheza mpira. Tunaangalia huu ni wepesi, hizi goli zinapokuwa zinaingia, watu wamestruggle kupata hizi goli au basi mjamaa wameamua kuwa wepesi tu. Kwa hiyo tutalichunguza. Bado mimi naweza nikasema tuangalie kwa makini, hii sio JKT tunaoijua.
Yaani unamaanisha hapa katikati mechi za Yanga na JKT ushindani umepotea?
Naweza nikakwambia hivyo. Mathalan kwa mfano kama leo Yanga ana score goli 4. Kipindi cha kwanza umeona goli zinavyoingia. Wamekaza, tukaona labda wanaweza kaja JKT tunaowataka wale wale wa zamani. Dakika ya kwanza mpaka 21 tunaona JKT kama wanaweza wakatulia. Baada ya hapo hawajatulia tena, walipopigwa goli da ndio wakaachana na kucheza. Kwa hiyo ni jambo ambalo linasikitisha katika upande wa NBC. Mpira kuwa unatabirika ovyo ovyo inakuwa sio vizuri. Mnaondoa chachu ya mpira.
Unamaanisha Mwaya, mechi za Yanga na JKT hivi sasa una imani nazo kabisa?
Siwezi kuwa na imani nazo kwa sababu sitegemei kama wachezaji kweli wanaenda kupambania JKT. Sina uhakika kama wanaenda kupambania JKT. Ni kweli Yanga ina wachezaji wazuri, siwezi kubisha, lakini sio kwa staili ile iliyokuwa inacheza JKT. Hilo siwezi kuliamini kwa sababu tunaangalia background yao ilikuwa vipi. Sio sasa hivi yani ukiangalia unaona JKT inakuwa nyepesi kwa Yanga da. Sasa ushindani anaenda kukutana na nani Yanga ili kuonesha ushindani. Ni kitu cha kuangalia. Tutaangalia kwamba inabidi tuchunguze za Yanga na JKT.
Chunguza ina maana mechi za, naomba urudie kauli yako, mechi za Yanga na JKT.
Nakwambia tutachunguza kwamba hao wanafungwa kihalali au kuna namna fulani na inatengenezeka kati ya Yanga na JKT. Kwa sababu haiwezekani. JKT wana wachezaji wazuri. Sio wanakuwa wepesi hivyo wanafunga goli zote nne hizi da. Mpira unakosa uondo wake. Maana mpira tunabidi tuangalie watu wanapambana na wanapambania vilabu. Na ngoja nikwambie kitu kimoja na nazidi kukwambia sindano. Mpira wa Tanzania una hamasa kubwa sana. Hata ukiangalia uwanjani Yanga waliingia sana uwanjani kwa sababu wanategemea hii ni timu ambayo huwa inasumbua. Lakini kama wanaingia uwanjani wakuta timu inakuwa nyepesi, kesho na kesho kutwa wataanza kupungua kwa sababu itakuwa hamna uchachu. Lakini timu ikiwa tafu ndio kitu kinachotokea kwetu Simba. Timu hata iwe inakaribia kushuka daraja zinapambana kwamba Simba itatufunga kiwepesi. Ndio maana Simba sisi tukitoka hapa, tukiwa hapa Tanzania mechi zinakuwa ngumu, tukiwa nje zinakuwa ngumu. Kwa hiyo unakuta sisi tunazidi kuwa bora kuliko timu nyingine, hata tukiwa tunaenda nje. Simba inazidi kuwa bora kuliko timu vingine hivi.
Inamaanisha mnakutana na ushindani.
Tunakutana na ushindani ndani ya nchi na tunakutana na ushindani nje ya nchi. Kwa hiyo hivi vilabu vingine, hii inatoa rai, vilabu vingine vibadilike, vitoke sehemu vilipo, viache kukamia Simba tu. Vicheze mpira, wapambane kwamba leo tunakutana na Yanga tucheze, tunakutana na Simba tucheze, tunakutana na Azam tucheze. Lakini kama wanaingia wanasinyaa sinyaa, Wanazidi kuharibu mpira wa Tanzania. Mimi nakwambia
Mwaya, Yanga anashinda lakini si kushinda tu. Sasa hivi tunapoongea yupo juu kileleni nafasi ya kwanza. Mmelingana alama 9, alama 9, michezo mitatu, michezo mitatu. Lakini Yanga anashinda magoli mengi sana. Na ndicho ambacho kimemtofautisha.
historia zinatengenezwa na vilabu. Sawa? Sisi tuna historia ambayo imetengeneza, ambayo haijawahi kutengenezwa na klabu chochote hapa nchini. Kwanza VAR tangia ingie tunaanza kuitumia, tunaweza kukwambia bado na yenyewe tunaifuatilia. Kwa sababu gani? Angalia kila mechi tuna nyekundu. Kila mechi tuna nyekundu. Lakini ukitoka hapo hapo tunashinda goli 2-2. Kama unaangalia kila mchezo tunakuwa na goli 2.
Michezo mitatu yote goli mbili mbili.
Michezo mitatu, pointi 9, goli 6
Umeruhusu magoli mawili.
na tumepigwa nyekundu 3. Ni bonge la historia. Ila tutazifuatilia kwamba ni kweli, ni uhalisia au ndio hivyo. Kama kuna kanamna tutajua. Maana muda mwingine kuna mwenzangu alinipigia simu akaniambiaje, yatima adeki.
Maana yake nini Mwaya?
Yatima adeki.
Nyie ni yatima.
Kama yatima adeki, ipo siku atadeka. Siku anadeka yatima, ndio ulimwengu utakuja kujua kwamba Simba sio kunyanyasa tu, ila ilikuwa inaandaliwa mazingira mazuri ya kufanya vizuri. Mimi nadhani hata yatima ukimnyanyasa sana, mwisho wa siku unamkuta anaanza kufanya vizuri, ndio hao unaona sika waziri mara kafanya hivi, mara kafanya hivi, mara mtu fulani kawa hivi, anatokea kwenye msukosuko. Kwa hiyo mtu unaompa msukosuko unamwandaa kifikira kutoka sehemu alipo kwenda sehemu nyingine. Mimi nadhani ngoja wafanye hivyo, watatusaidia sana kutupa gap la kwenda sehemu nyingine ambayo itakuwa ni nzuri. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mwaya
Kwa nini nakwambia yatima adeki? Hapa hapa Simba mimi sifichi na naongea, naomba iende. Simba hapa tuna figisi nyingi tunafanyiwa sana.
mpaka hivi sasa bado mnaamini mnafanywa
Hata tukiwa tunaingia uwanjani, unaona Simba tunakamiwa kitimu ambayo unasikia anaingia kwetu, yani unaona kwamba amejiandaa na nini, vurugu nyingi tunapiga.
Yanga wakamiwi Mwaya. Ndio maana pia mnamshindi goli nyingi.
Wachezaji wetu wanapigwa tafubuti sana, wanajilinda mara mbili. Aidha wavunjwe nini na nini. Yani unakuta mchezaji anaona kwamba hachezi mpira hapa.
Ndio maana mshindi goli nyingi.
Ni vita. Utashindaje? Unakuta watu wanaingia uvunguni ovyo ovyo, lakini sisi tukijaribu tu nyekundu hiyo. Wengine zao hazionekani. Kwa hiyo mimi hili naliacha, ngoja tutajua mwisho wa siku itakuja kutokea nini, lakini Mungu yupo. Ipo siku yatima atakuwa na furaha.
Mwaya, ubingwa msimu huu ligi unaionaje?
Tangia interview zangu za mwanzoni niliwaambia Simba msimu huu bingwa.
Licha ya Yanga kushinda 4-4, pointi za kutosha.
Anashinda kwa nani?
Ila bado unaamini Simba ni bingwa?
Anashinda kwa nani?
Wafunga kina JKT wanashinda,
Amecheza mechi 3. Ana pointi 9. Nimecheza mechi 3 na pointi 9.
lakini yeye ana
Utofauti ni magoli. Magoli unayafunga kwa timu zipi? JKT huyo ambao nimemwona leo.
bado unaamini Simba ni bora?
Simba ni bora. Simba ni bora. Ubora alionao Simba ni kukutana na kila klabu tunakutana nayo kama fainali. Lakini ukiangalia watu wengine unaona wanaingia tu wanajichezea wanavyotaka. Huoni kwamba kuna yani furaha unaitoa wapi? Kama unafika yani unapiga goli 20, goli 10, goli 6, unapataje furaha? Hata hamu ya kuangalia mpira unakuoni.
Shukrani Mwaya.
Asante sana.